Pointi 3, ndio maana unaona mashabiki hawa tumeungana, tumetoa hamasa kubwa sana kuanzia Karume, tumekuja hadi hapa Vingunguti, tumekuja hapa kwamba tuna hamasa. Leo kila siku nakuahidi, kila siku. Leo nakuahidi tena bro. Leo pointi 3, goli 3.
Kwa Al Ahli Tripoli.
Ya, kwani mechi ya kwanza nimemwangalia. Yaani nimemwona kwa Simba, Simba iko juu sana kushinda yeye. Kwa hiyo yeye iko chini sana. Kwa hiyo yeye wanamtegemea ni striker tu mmoja. Hata ukiangalia kuanzia pale viungo, mabeki bado sijaona.
JKU alikula pale mkono.
Nani?
JKU alikula mkono kwa Al Ahli Tripoli.
Sasa na msema?
JKU.
JKU huwezi kufanisha na Simba. Simba ni timu kubwa. Afu Simba imesajili wachezaji wa kimataifa. Kila MPP yuko Simba Sports Club. Kwa hiyo ile kwanza kila mchezaji ana hamasa ya kucheza Simba Sports Club. Ndio maana unaona wametulia, hawataki shida na wametuhakikishia kwamba Simba wametuhakikishia kwamba hii mechi tunaitaka.
Wana mchezaji ghali sana yuko pale midfielder.
Umeelewa? Na haiogopeshi.
Haiogopeshi hiyo.
Ukiangalia hata Simba Sports Club kuna wachezaji wapo wa maana, wachezaji ni wazuri, huwezi kuwafanisha nao. Wao na mchezaji mmoja, Simba wana wachezaji 14 wote wa MPP.
Tuishie hapo. Mwenyekiti, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu habari.
Kwema.
Kwema kabisa.
Leo mtu anatoka.
Ukiona mpaka tumefanya hivi, maana yake wakati timu iko Libya, alafu sisi tuko Tanzania, alafu tumeandaa shughuli kama hivi ya kuangalia wana Simba mpira sehemu moja, wanasupa hamasa wote kuja kuangalia mpira sehemu moja. Maana yake ni dhahiri kwamba ni ishara ya ushindi. Wakati Ahmed Ally yuko na timu Libya, sisi huku tunakiwasha, na ndio kawaida yetu. Sisi ndio wazee wa hamasa. Hiyo naomba muelewe hivyo. Tuko Tanzania kama vile tuko Libya. Hiyo ndio kauli mbiu yetu.
Kwa hiyo makundi tunaenda.
Hiyo ina ubishi. Hiyo ina ubishi, ni kawaida yetu. Yaani sisi ni wazee wa shughuli, hii ndio shughuli yetu. Ndio maana unaona wengine wamejipendekeza kuchukua nafasi zetu, mwisho wa siku wako wapi? Sisi ndio shughuli zetu. Tuko hapa Potex kwa ajili ya shughuli hiyo. Hii ni kawaida yetu. Na ndio kawaida yetu. Hamasa ndio kawaida yetu.
Tukizungumzia kikosi chako, unaona kime mabadiliko kiko sehemu gani kinazidi kuimarika?
Yaani mimi ukiniulizaga swala la kikosi cha Simba, usajili uliofanyika ni mkubwa, hakuna mchezaji mbovu ndani ya Simba Sports Club. Sisi tunachoangalia sisi ni mashabiki, ni nafasi ya 12. Kazi yetu ni kushabikia Simba tu. Kwa kila kikosi chetu ni bora na kitaendelea kuwa bora. Hatuna zaidi ya mtu wote Tanzania.
Okay, shukrani. Uchebe, mambo vipi?
Safi safi.
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge, tuna furaha kwa sababu ndugu yangu, wewe angalia leo hapa tumeungana matawi kama 50, tumekuja hapa kuangalia mpira kwa pamoja.
Sijakuzoea hivi shehe wangu.
Yaani huko njiani tunapopita mashabiki wanaona kama sisi tunashangilia ushindi. Kama tulivyosema mwanzo, kama hii mechi tunaita Kagoma Day. Ili hawa kitamchakupe hawa wajue kama huyu mchezaji sio wao. Leo kaanza namba 6 Yusuf Kagoma, yaani ndio mwenye mechi yake. Kwa hiyo tuko tuna furaha leo, ni ushindi wa goli 5 bila wasiwasi. Wachezaji wote wako katika morali mzuri, kocha wetu yuko katika morali mzuri, benchi la ufundi. Hata sisi leo haijawahi kutokea timu inacheza ugenini, mashabiki huku tumetembea takriban kuanzia pale Kariakoo, tumeenda Vingunguti, tumerudi, tumekuja hapa tunaangalia mpira kwa pamoja. Hii ndio Simba ambayo ni nguvu moja. Unajua msimu ulioisha tulikuwa tumegawanyika, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili, lakini msimu huu mashabiki wote ni kama baba mmoja mama mmoja. Leo hii wote ukimchukua mshabiki anapozungumzia, anaizungumzia Simba kwa uzuri. Hata pale tunapopoteza basi tunajua ni mpira, tunarudi pamoja, tunaungana, tunasema hii ndio Simba nguvu moja. Yaani ile slogan yetu ya Simba nguvu moja, msimu wa mwaka jana hatukwenda nayo, lakini msimu huu tunaenda nayo na tunaona tunafanya vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu, timu ndogo sana hiyo.
Al Ahli Tripoli hawakuogopeshi.
Al Hilal Tripoli inafananisha kama Yanga tu. Kweli vile timu ndogo sana.
Kwa hiyo na Yanga ni sawa.
Al Hilal Tripoli na Yanga daraja au moja tu. Kwa michuano ya kimataifa sisi ndio waanzilishi wa michuano ya kimataifa na tuko vizuri. Leo tunawapa furaha wa Tanzania. Sio furaha wana Simba, ni furaha wa Tanzania. Jana umeona mpira yani kama chandimu. Leo tunatandaza boli ndugu yangu. Una mtu unamwita Fernandez, una mtu unamwita nani Lionel Messi Ateba. Ndio maana saa hizi mzunguko wa Simba kuona ni shilingi 10,000. Yaani hapa Dar es Salaam hapa. Ile 5,000 tushafuta. Yaani kiingilio cha chini cha Simba mzunguko ni 10,000.
Kwa wachezaji ghali waliopo.
Na hao wataiga, lakini hawana wachezaji wa kuiga. Kwa hiyo tuko vizuri. Simba Sports Club nguvu moja, ubaya ubwela.
Sasa leo mtu anakufa ngapi?
Mtu anakufa tatu. Kawaida kabisa.
Kitu gani ambacho kinakupa nguvu mpaka Al Ahli Tripoli unasema anakufa tatu kwa kikosi kipi?
Kaka, kitu kinachonipa nguvu cha kwanza ni usajili nilioufanya msimu huu. Usajili unatisha. Hadi wenyewe umeshaona wanaanza mara TFF wanajikanyaga kanyaga, wewe mchezaji yule atacheza wapi? Kama atacheza wapi ulimchukua nini? Baba Simba.
Nguvu moja hawatuwezi.
Tumzungumzie Ateba, tutoke huko kwa swala Kagoma tuje kwenye mchezo wa leo kwa Ateba.
Ateba. Ateba. Naye ni mchezaji wetu Kagoma, lazima tumweke sawa. Tunakuja kwa Ateba. Baba, ule moto mwingine hamna pale kwa wenzetu anayegusa ule moto.
Inatosha kusema Ateba ana deserve kucheza Simba, anafaa kwa mechi moja.
Ateba anafaa kwa mechi moja na anaendelea kucheza na ataendelea kucheza. Ateba ni mtu mmoja mzuri sana. Yaani Simba kwa ujumla wachezaji wote ni wazuri. Hamna mbaya pale.
Tuna imani na Fadlu atakula Christmas hapa.
Hana shida, hana baya. Kwa sasa hivi watu hawatuchonganishi tukagombana gombana na viongozi wetu. Tumeshawajua wabaya wetu. Kwa hiyo sasa hivi hata wapige kelele, si nguvu moja tu hapa.
Hivi kwa mfano leo mkapata matokeo negative, atalaumiwa nani dhidi ya Ahli Tripoli?
Hamna tukipata matokeo, hamna tukikosa matokeo hatutamlaumu mtu yoyote.
Mkikosa matokeo leo.
Ni mchezo tu, mchezo una matokeo yote. Ila imani kubwa tunashinda. Na
Tutie mpunguti hapo. Tusimalize maneno kabla mchezo hujaisha.
Simba ubaya, sisi ndo Simba baba.
69 Media exclusive update.